Siku moja baada ya kuwateua majaji wapya 34 wa mahakama ya rufaa ya leba na ile ya ardhi na mazingira, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwenyeji wa majaji hao katika ikulu ya Nairobi aliposhuhudia wakila kiapo ili waanze kuchapa kazi. Lakini hatua hii imeibua kizaazaa miongoni mwa wakosoaji baada ya kukataa kuwateua majaji wa mahakama kuu Profesa Joel Ngugi, George Odunga, Aggrey Muchelule na Weldon Korir waliopendekezwa na JSC kujiunga na mahakama ya rufaa. Wembe huo huo ukiwanyoa Judith Omange na Evans Makori waliopendekezwa kuteuliwa kama majaji wa mahakama ya ardhi na mazingira. Rais akitetea uamuzi wake licha ya shinikizo la baadhi ya wadau kuwateua wote waliopendekezwa na JSC.
Just like you today, I too took an oath to both the letter and the spirit of the law, and it is not open to me to turn a blind eye to reports of our state organs.
Rais aliyarejesha majina ya sita hao pamoja na ushahidi wa masuala ya maadili yaliyoibuliwa dhidi yao na idara ya ujasusi nchini NIS na vitengo vingine vya usalama nchini. Kitendawili sasa kikiwa hatma ya waliotemwa, kwani Ngugi, Odunga, Muchelule na Korir wanahudumu kama majaji wa mahakama kuu, Omange ndiye msajili wa mahakama kuu na Makori ni hakimu mkuu.
As long as I serve as president, I will choose the right over the convenient. I will choose the hard over the easy, and I am not doing this for myself, but for the people of Kenya and for posterity.
Majaji wapya wa mahakama ya rufaa Msagha Mbogholi, Hellen Omondi, Mumbi Ngugi, Francis Tuiyott, Pauline Nyamoya na Jesse Lesiit wamepigwa jeki kutoka mahakama kuu. Dr. Kibaya Imana Laibuta anajiunga na jopo la majaji wa mahakama ya rufaa kutoka ulingo wa akademia. Majaji 9 walikula kiapo kujiunga na mahakama ya leba, huku 18 wakijumuishwa kwenye jopo la majaji wa mahakama ya ardhi na mazingira. Macho yote sasa yakilenga tume ya huduma za mahakama JSC chini ya uwenyekiti wa jaji mkuu Martha Koome kubaini hatua itakayochukuliwa kuhusiana na taarifa zilizowasilishwa na Rais Kenyatta dhidi ya Ngugi, Odunga, Muchelule, Korir, Omange na Makori. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.